Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti. Hii ni video ambayo Mwijaku kaambatanisha na sauti akizungumza akiwaomba msamaha wa Tanzania, lakini pia naye akitoa msamaha kwa wale wote ambao aliwakosea, akidai kwamba uchaguzi umeisha, zile chuki, hasira ambazo watu walikuwa nazo mioyoni mwao wazitoe, wasamehe pale pote walipokoseana ili maisha yaanze upya. Mwijaku nimetoka kuletea kitu ambacho ameweza kukifanya wakati wa mchana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Aliposti picha ya mtu sura yake ikiwa na machozi mengi sana, na hiyo ikionyesha kwamba anasikitika kwa kile kilichoweza kutokea tarehe 29 katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani, ambako kulitokea na maandamano na yale maandamano yakasababisha vifo kwa watu wengi sana. Sasa Mwijaku hajakomea tu kuposti hiyo picha ya kusikitika, bali ameposti pia na hii video akizungumza hivi.
Alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. Ndugu zangu, tumeshamaliza masuala ya uchaguzi, tumeshamaliza masuala ya uchaguzi. Tuijenge nchi yetu, tuijenge nchi yetu ndugu zanguni. Najua tuna hasira, tuna chuki, tuna maumivu, tusameheane. Tulipokosea sisi mtusame, na sisi tumesamehe mlipotukosea. Tuijenge nchi yetu, sisi wote wamoja. We love each other. I love you Tanzania, I love you my people. There you go.
Huo ni ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaomba msamaha wale wote aliowakosea, lakini pia na kudai kwamba naye pia akawasamehe wale wote ambao walimkosea na kudai uchaguzi umeisha, tuanze maisha mapya.